Nimewahi kusikia na hizo stories zinanipitia kwamba kuna ngoma ambayo wewe uliwahi kuifanya na Joh Makini inaitwa Mwenge Bamaga, Mwenge to Bamaga, I don't know, lakini mlikuwa mmeshirikiana Kiwembe na Joh Makini, lakini baadaye ile ngoma ni story kwa Joh Makini, I don't know, sijui aliogopa kwamba ngoma yake yakishirikiana na yeye kufanya collab haitapigwa sehemu fulani, you understand?
Inaitwa Kiwembe.
Na baadaye ile kwenye collab ambao leo utakiwa uwepo akaja kusikika tena Vanessa Mdee yupo kwenye ile ngoma, you understand? Kuna watu ambao wanahitaji kujua kwamba hiyo process ilikuwaje. Joh Makini aliogopa kutoa ngoma kwa sababu haitapigwa somewhere, I don't know. Baadaye akaingia tena V-Money kwenye hiyo collab ambao wewe utakiwa uwepo na ukachomoka, haukuwepo kwenye collab. Hebu tuiweke sawa.
Imetoka kwani wimbo wenyewe?
I don't know, hatujauona, hatujui kinachoendelea chochote, ndio maana tukakuuliza.
Nikisema nimuongelee yeye wakati ni wimbo wake itakuwa sio vizuri. Afu mimi huwa sipendi kuzungumzia watu. Lakini tulifanya ila haukuwahi kutoka.
Haukuwahi kutoka. On your side ulikuwa una picha gani? Ukuwahi kujiuliza swali why haukuwahi kutoka wimbo?
Mimi nafahamu haukuwahi kutoka kwa sababu alikuwa anaogopa sehemu aliyopo ambayo inayomsaidia hawataweza kuupiga.
Okay, ndio sababu ambayo wewe ulichokifikiria kwa upande wako.
Ndio ninachojua, lakini sina neno na hilo.
Yeah.
Kwa sababu ni maisha yake ya mtu binafsi.
Na hata baadaye akisikika mtu mwingine kwenye collab pia it's okay kwa upande wako.
Jamani, si ni wimbo wake. Yaani yeye tu aendelee na wimbo wake na maisha yake. Kwa hiyo mimi I don't care.
But you know kitu kimoja Jide, kabla mtu, mi navyoamini na nyie huwaga mnavyoongea wasanii ni kwamba kabla hamjafanya kolabo, maana yake lazima muwe na chemistry, lazima mtengeneze hiyo bond ya pamoja ili muweze kutengeneza kazi nzuri. So I believe kwamba wewe na Joh Makini mnawasiliana, you know, au hawasiliani naye?
Sasa hivi? Hapana.
Okay.
Mdogo anatoka sasa hivi.
Ameongea ukweli.
Yeah.
Mdomo koma, lakini niko straight sana.
I like it.
No, hatuwasiliani.
Hamwasiliani. Is it baada ya hiyo ngoma issue nzima?
Sio yeye tu. Yaani ifahamike tu kwamba wasanii wengi wananiogopa kama yaani
We komando.
Komando.
msimwongelee huyo mmoja tu mkamta kama hivyo. Sio yeye tu jamani.
Wengi.
Mhurumie. Ni wengi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo inaonyesha ndio maana list ya washikaji zako au vijana wako au vijana ambao unawakubali wasanii wa hip hop wakina One The Incredible, wale tamaduni kule wakina Nikki Mbishi, Godzilla amepita mbele za haki, lakini pia ulikopo naye bega kwa bega sana na ulishawahi kuwatoa, was it lunch ama dinner ile, yeye pamoja na Nikki Mbishi, ilikuwa ni kwa ajili ya nini na mlizungumza nini that day?
Wakali.
Wale ni wadogo zangu, ni watu ambao tupo nao kwa muda. Unajua kuna watu ambao hata hivyo vitu vilivyotokea hawajawahi
Hawajatetereka nyuma Okay.
kurudi hivi kwamba wanitenge. Kwa mtu ambaye anakuwa yupo tu.
Yeah.
Sasa huwezi kusema sio mtu wako. Na ndio maana Nikki Mbishi ni mtu wangu. One Day Incredible ni mtu wangu.
Loyal friend.
Kwa hiyo
Okay.
I love the fact tunavyopenda kutoa awareness ya mental health. Bongo ni tuna tabia kwamba nina shida, unizidi mimi, yani nobody wants to listen. Kila mtu ana majanga kuliko wewe. And baada ya kifo cha Godzilla ulitweet na kuwaasa watu kwamba kama una mpenzi wako, ndugu, jamaa, rafiki ambaye unamjali, at least mara moja au mara mbili kwa siku, at least call him or her ukijua anaendeleaje. Do you ever regret kwamba, I mean, nataka kujua kwanza uliongea anything na Zilla before his death na una regret lolote baada ya kifo cha Zilla?
Kwa mimi siwezi kusema na regret sasa hivi. Kwa sababu swala tu la kuwa nimekutana naye kabla hajafa.
Yeah.
Was it? Jide anaondoka bana.
Uh-oh.
Jide anatoka nje, nafikiri ni kutokana na yeah, Godzilla.
I think amekuwa emotional kidogo. Yeah.
Yeah, let it.